Karibishe mwanamichezo unayetufuatilia kupitia channel hii ya Mawenge TV, tuweze kuzungumzia habari za kimichezo ambazo zinaendelea kuzungumzika, lakini pia na zile ambazo zinatarajia kutokea hapa nchini. Lakini kubwa zaidi tunajikita kuangazia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hii leo itashuka dimbani kunako majira ya saa 10 kuweza kucheza mchezo wake wa kwanza wa michuano ya FIFA Series ambayo inafanyika huko nchini Azerbaijan huko, na leo Taifa Stars wanacheza na timu ya taifa ya Bulgaria ambapo itakuwa ni mchezo wao wa kwanza. Mara baada ya mchezo huo tutaweza kuangazia pia matokeo yamekuwaje na pengine Taifa Stars ina kitu gani ambacho inaenda kuongeza kunako michuano hii ambayo inafanyika huko nchini Azerbaijan. Nipo na mchambuzi wangu Bintu Misana, mimi ni Karibu Mashaka. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia kile ambacho kinaweza kikatokea kunako mchezo huu, lakini pia Taifa Stars itanufaika na nini kutokana na michezo hii ambayo inaelekea kucheza katika michuano hii ya FIFA Series. Beni, hatimaye hii leo tunaenda kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars mara baada ya kusafiri umbali mrefu inaenda kucheza mchezo wake wa kwanza wa michuano hii ya FIFA Series ambayo lengo lake nafikiri tumeshalizungumza hapo nyuma. Hii leo majira ya saa 10 tutaweza kushuhudia mchezo ambao utakutanisha timu hizi mbili, timu ya taifa ya Bulgaria dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Hebu tutazame mchezo huu. Mchezo huu una maana gani kubwa hususan katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia kwa wachezaji wa Stars na kwa soka la Tanzania kwa ujumla?
Maana kubwa nadhani ni sehemu ya kujipima na mataifa ambayo yanasogea kisoka. Unajua kwenye michuano Tanzania ni kama mwalikwa. Umeona?
Naam.
Ni kama mwaliko, kwa hiyo unakwenda kujipima na mataifa ambayo yanatoka kwenye bara ambalo kidogo mpira unaenda unakuwa. Sababu ukiwataja Bulgaria kwenye renki za FIFA wako nafasi ya 89 kama sikosei. Umeona? Kwa hiyo
Kwa zinaenda kifupi zinaenda kukutana na timu ambazo zimetofautiana uwezo.
Zimetofautiana uwezo.
Maana Bulgaria wako juu yetu kwenye rank.
No, Bulgaria kidogo wako juu yetu kwa sababu ukizungumza kwa misimu miwili nyuma walikuwa nafasi ya 81. Kwa hiyo wame drop kidogo, wamesogea mpaka nafasi ya 89 kama sikosei. Lakini kwa Tanzania tuko nafasi ya 119, tukipanda kidogo kutoka nafasi kwa nafasi mbili. Maana yake ni kwamba tunakwenda kucheza mataifa ambayo kuna in and out kwenye nini? Kwenye michuano ya inayokuwa inaandaliwa na nini? Na FIFA au pengine na bara la Afrika. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaona ni aina gani ya timu ambayo tutakwenda kukutana nayo na kipimo chetu halisi kiufupi. Siku moja nishai kuwaza kwamba inatokea siku moja na sisi tutafute moja kati ya mataifa ambayo kule barani Ulaya yana nguvu kubwa sana kwenye soka, tucheze nao tuyafunga hata goli 10 goli ngapi, na sisi tutambe mjini. Lakini hiki ni kipimo asilia ya kwamba tunakwenda kucheza na mataifa na taifa ambalo ni kubwa, lakini lengo letu kubwa ni kujiangalia kama Taifa Stars tumefikia wapi na tunahitaji kuongeza kitu gani.
kwamba tumefikia wapi,
Na bahati nzuri kimeenda na makocha ambao wapo kwenye benchi la ufundi kwa muda mrefu. Kwa hiyo watakwenda kuongeza ama watakwenda kutazama kitu gani cha ziada ambacho kinakwenda wao kama benchi la ufundi, lakini vile vile na wachezaji. Japokuwa mimi kilio changu kikubwa nitamani sana kuona wachezaji ambao wanatoka kwenye hizi timu za mid table team na wanaofanya vizuri ndio wangekwenda kushiriki michuano hii ili kuwatazama zaidi, sio hii ya kasumba ambayo ipo kwamba wameenda wachezaji wa Yanga baada ya mchezo wa leo wanasafiri wanakuja, wameenda mashabiki wa Simba baada ya mchezo wa leo wanasafiri wanakuja. Maana yake inakuwa ni vitu ambavyo sio sahihi sana. Kingine wanaorodheshwa watu kwenye kikosi cha timu ya taifa lakini hawakutokea. Simon Happygod Msuva hajatokea,
na taarifa zake hazijawekwa wazi.
Simon Mbwana Samatta hajatokea. Why wasingewachukua hawa ambao kwenye hivi vilabu vidogo vya daraja la kati wakawapeleka wale wakaenda kujifunza chochote kitu kutoka kwa nini kwa mataifa ya Ulaya kule. Kwa hiyo moja kati ya mistake ambayo waliifanya na mistake ambayo mimi binafsi iliondoa uzalendo ni hiyo, kama ambavyo wanasema Ndumbaro kwamba uzalendo utakiwa uanzie kule ambako kule watu wanashindwa kujiunga na timu zao za taifa, lakini sababu zinashindwa kutolewa. Kwa hiyo mimi binafsi tamani sana kuona wachezaji wenye madaraja wanatoka timu madaraja ya kati wakiwa ni miongoni mwa washiriki wa mechi hizi mbili.
Na ukiangalia na wachezaji ambao waliitwa, kuna baadhi ya vijana wadogo ambao pengine ni ngumu kuona kukutana na mechi za namna hii, kucheza na mataifa ambayo kidogo yanafahamu mpira. Ukiachana na vijana ambao wanacheza Simba na Yanga, kuna baadhi ya vijana ambao wametoka kwenye timu hizi ambazo ni mid table ambao hawapati fursa ya kucheza na michuano tuseme ya international games. Ni kitu gani ambacho kinaenda kuongezeka kwao, lakini pia kwa future ya timu ya taifa hapo baadaye?
Kitakachokwenda kuongezeka wakipewa nafasi, lakini vile vile ile experience ya kukaa na wachezaji wakubwa wa Taifa Stars, kuna vitu wanakuwa wanawaambia kwamba nyie inabidi mfanye hiki, mfanye hiki. Unajua kuna yale mazungumzo ya kutiana moyo na kunyanyuana. Hiyo ni moja kati ya faida kubwa sana. Lakini cha pili ni kuona namna gani kwamba kwa nini kuna umuhimu wa kuita timu ya taifa, lakini kwa nini kuna umuhimu wa mchezaji kuorodheshwa kwenye timu ya taifa. Simeona? Yaani kuna umuhimu wa kuitwa kwenye timu ya taifa na kwa nini unaorodheshwa kwenye timu ya taifa, kwamba unakuwa na deni kubwa kwa taifa, lakini vile vile unakuwa unahitaji kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa wanatengeneza historia kila kukicha. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano mchezaji kama Clement Mzize, Aboutwalib Mshery, miongoni mwa vijana wadogo ambao wameorodheshwa kwenye timu ya taifa. Maana yake ni kwamba hawa kuna kitu ambacho lazima atakwenda kufanyaje kukiongeza, ikiwemo kukutana na wachezaji ambao wanacheza mabara mengine, wanacheza kwenye ligi kubwa kwa asilimia fulani, wanaweza kakaa wakazungumza jambo, lakini ni sehemu ya wao kuendelea kupata ile motivation ya nini ya kuitwa kwenye timu ya taifa, kwa sababu tunaamini kizazi kilicho bora kinaandaliwa leo ili kesho kilije kifanyeje, kifanye wonders au kifanye makubwa.
Naam, umesema kitu kizuri umekizungumza hapa. Umezungumzia baadhi ya wachezaji ambao hawajatokea wameitwa kama kina Happy Simon Msuva, lakini pia wakati nafuatilia fuatilia nikakutana na mchezaji ambaye naweza nikasema kwangu mimi ni mchezaji ambaye anacheza klabu kubwa pengine kuliko hata Mbwana Ali Samatta, lakini ukiachilia ule ulejendari atabaki kwa Samatta kwa sababu amecheza labda pengine ligi tofauti, lakini to me kwa sasa hivi ndiye mchezaji ambaye anacheza klabu kubwa duniani kwa upande wa wachezaji wa Tanzania. Namzungumzia Novatus Dismas Miroshi, miongoni mwa wachezaji ambao wameungana na kikosi huko kunako michuano hiyo ya FIFA Series, na nilimsikia akiwa anazungumza akiwa anahojiwa na chombo cha habari akisema kwamba itawasaidia kuongeza uzoefu lakini pia na kutengeneza timu ya baadaye. Beni, mchezaji mkubwa kutoka Shakhtar Donetsk ya huko nchini Ukraine ana respond, anaitika na kuja kwenye timu ya taifa, lakini mchezaji ambaye anacheza timu za Afrika haji, au pengine anacheza timu ambazo ni za mabara ya Ulaya ambazo ni za mid table team kutokana na ligi ambayo anacheza. Hii pengine inaashiria nini, au ndo ile issue ambayo tunaweza kubaki tunazungumzia kwamba issue ya uzalendo
Timu yake? Nadhani kutokana na ratiba ya timu yao, kwa sababu unavyozungumza Shakhtar Donetsk ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinashiriki UEFA Champions League.
Kwa maana hizo inapatikana bara la Ulaya.
Ulaya, si umeona vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukitazama Ulaya asilimia kubwa ligi zimefanyaje? Ligi zimesimama kwa ajili ya kupisha kalenda ya FIFA na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo pengine kwake ni room nzuri kwa kuja kufanyaje? Kushiriki na timu, lakini kwa Mbwana Samatta PAOK pale nchini Ugiriki, mi naona labda taarifa zake zikoje. Nilikuwa najaribu kufuatilia kwenye ligi yao, ni kwenye mechi mbili tatu hivi jina la Mbwana Samatta halijaonekana, sijui kuna changamoto ipi, lakini ligi yao inaendelea. Kwa hiyo pengine labda ratiba ilivyo saizi, lakini kwa Simon Msuva na wenyewe ligi yao inaendelea. Umeona? Kwa hiyo pengine ratiba za ligi zao zimekwama, na kitu ambacho kitakiwa kuwepo, binafsi mimi narudi kule kule kwamba kulitakiwa kuwepo communication kati ya TFF na yani ile technical bench ambayo ile cabinet nzima ambayo inaita wachezaji, inafanya ile call up ya wachezaji wa timu ya taifa, kuwasiliana na wachezaji kama kuna access ya wao kuhudhuria kwenye nini, kwenye timu ya taifa, au kama hamna basi lifanyike replacement ya haraka haraka ya watu wengine.
Kwani
Lakini vitu kama hivi vinakuwa vinaleta mkanganyiko na tafaruki. Na kama unavyojua
Kwa kwenye ishu ya mchezaji anapokuwa anaitwa timu ya taifa, ni mchezaji anawasiliana na benchi la ufundi moja kwa moja au ni uongozi wa timu husika unawasiliana na benchi la ufundi au na TFF au shirikisho la mpira wa nchi husika?
Ndio maana nakwambia kuna kitu kinaitwa mawasiliano. Si umeona? Mawasiliano.
Right, kama Mbwana Samatta angekuwa anajua au Simon Msuva anajua ratiba ya timu yake nzima ilivyo, angefanya mawasiliano na TFF, bana, mimi kwa kweli hapa siji, mtakiwa muongeze huyu huyu na huyu na huyu. Au timu ya taifa yenyewe ingekuwa na watu wanaohusika na hizo nafuatilia ratiba, bana, kwa kipindi hiki huyu timu yake inashiriki hiki na hiki, wanamuuliza bana, unaweza ukajoin na timu kama unaweza ujoin, na kama hutojoin na timu basi kitu unachotakiwa tupe taarifa rasmi kwamba unakuja au uji, kama uji tufanye call up ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu kinaitwa mawasiliano baina ya mhusika na mhusika, simuona. Kwa hiyo sisi mimi nachokizungumza, turudi kwenye technical area ambayo tunasema Taifa Stars itakwenda kufaidika nini? Taifa Stars itakwenda kufaidika kwa sababu inakwenda kucheza mechi nyingine za kuendelea kufanyaje, kujijenga kama timu, lakini vile vile kuona ni wapi ambapo inakosea na ni wapi ambapo inapatia. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini unavyocheza na mataifa ambayo kila siku yanakuwa kisoka na wewe unakuwa unapata kitu gani? Kitu kipya na mazingira mapya ya kuona namna gani unaweza ukaseti kikosi chako kwa michuano inayokuja.
Tukiangazia namna halisi ya mchezo wenyewe, namna atakavyokuwa, tegemee kuona mwalimu wa Stars akiingia namna gani, vipi, pengine anaweza akatumia nguvu kubwa au anaweza akatumia mchezo huo kama sehemu ya kuitengeneza timu yake, Beni.
Yes, ni mechi ambazo hazihitaji kutumia nguvu kubwa, ni mechi za heshima tu kwamba ukishinda unasema sisi tuliifunga Bulgaria kutoka Ulaya kaskazini kule, si umeona? Kwa hiyo ni mechi ambayo yes ina heshima, lakini ni mechi ambayo nadhani kwa asilimia kubwa lazima iwe mikononi mwa walimu, kwa sababu wao ndo wanaandaa timu kwa ajili ya kutafuta fainali, kwa ajili ya kucheza michezo ya kutafuta kushiriki fainali za kombe kombe la dunia, lakini vile AFCON, simeona.
La dunia, lakini pia na AFCON.
Lakini mbali na hapo kuna baadhi ya wachezaji watahusika kwenye kutafuta nafasi ya kushiriki CHAN, simeona, na CHAN ambayo inafanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo nadhani ni mechi nzuri sana ambazo wao wanahitaji yaani kama technical bench wanahitaji kuzitumia kwa ajili ya kutengeneza timu ambayo itakuja baadaye kuwasaidia kwenye michuano ambayo tumehitaji hapo na kuitafuta nafasi ya kimataifa. Lakini ni experience kwa wachezaji ambao wamekuwa kwenye nyakati tofauti tofauti wapate nafasi kwenye timu ya taifa, ndio wakati wao wa kwenda kuonyesha jambo lolote kwenye mchezo wa leo.
Naam, tukiwa tukiangazia mchezo huu ambao utachezwa kunako majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki kati ya Tanzania na timu ya taifa ya Bulgaria. Mchezo huu wa kwanza mara baada ya Stars kutua pale nchini Azerbaijan.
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 Yeah.
Unajua haya majina huko nani kidogo na unajumlisha na mfumo.
Majina